Wasafi News. Uwanja wa ndege uliopo halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi unaotarajiwa kuanza kupokea mamia ya abiria pindi mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema utakapokamilika mwaka 2022 unakabiliwa na changamoto ya jengo dogo la abiria. Mpaka muda mwingine abiria wanasimama, uwanja mdogo na gari la zimamoto chakavu. Katibu tawala msaidizi wa miundombinu mkoa wa Katavi Bwana Peter Shirima akisoma taarifa mbele ya naibu waziri Mwita Waitara amebainisha changamoto zinazoukabili uwanja huo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto ya kwanza ni ufinyu wa jengo la abiria, yaani ofisi. Jengo la abiria ni dogo sana, hata hivyo mamlaka ipo katika mpango wa kufanyia upanuzi. Changamoto nyingine ni uchakavu wa gari la zimamoto. Gari la zimamoto lenye usajili wa STG 5019 aina ya Mercedes Benz ni chakavu, lakini mamlaka imeendelea kuliboresha ili huduma ya zimamoto isikosekane kiwanjani wakati inajipanga kuleta gari jingine.
Naye meneja wa uwanja wa ndege amesema kiwanja hicho kina uwezo wa kupokea ndege zenye ukubwa wa daraja la kati tu, na zamani walipanga kutanua uwanja huo ila mpango huo ulikufa.
Hiyo Bombardier Q400, ATR 72 na zile 42 ni zile ndege za daraja la kati, kwa sababu kiwanja chetu kina runway ya mita 2000 na upana wa mita 30. Kwa hiyo ndege zile kama Dreamliner hapa haziwezi kutua wala Boeing. Ila kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mkakati wa kuitanua hii barabara iwe angalau ya mita 3000 ili hizi ndege zingine ziweze kutua, ndege kubwa kama hizo Dreamliner, Boeing hizo ziweze kutua. Lakini so far ule mpango haupo. Na pia kuna mpango ambao pale ulisemwa kama tuna mpango wa ku extend kwenda huko, kwa sababu kama unavyoona jengo letu la abiria ni dogo, na kiusalama anasema parking ya magari inatakiwa angalau iwe kuna umbali wa mita 50, lakini kama unavyoona hapa magari yanapaki karibu sana, kitu ambacho akija mkaguzi ni hoja. Kwa ndio maana miaka ya nyuma waliomba kama angalau wale ambao wako kule waweze kuhamishwa ili sisi tu extend kwenda kule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, kutokana na changamoto ya gari la zimamoto inayokabili uwanja wa ndege, ameiomba serikali kurejesha gari lililochukua baada ya kupata ajali na lilinunuliwa kwa fedha za halmashauri.
Bado gari lililopo kwa kweli, hata ukienda pale airport ukibahatika kuliona Mheshimiwa Waziri utaona kabisa kwamba aliendani na uwanja uliopo. Na sisi huko nyuma tulikuwa na gari letu jipya kabisa. Kipindi cha uzinduzi wa mkoa lile gari lilipata ajali. Baada ya kupata ajali lile gari likaondoka Mpanda, na kwa kweli liliondoka moja kwa moja. Na bahati mbaya zaidi lile gari lilinunuliwa na halmashauri ya mji wa Mpanda kipindi hicho. Kipindi hicho jeshi la zimamoto lilikuwa linasimamiwa na halmashauri ya mji. Kwa hiyo lile gari lilinunuliwa na manispaa na lilivyoondoka likaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo ombi letu kama inawezekana, basi turudishiwe lile gari letu, kwa sababu ni gari ambalo tulinunua wenyewe.
Naibu Waziri Mwita Waitara amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa TRC kuchukua mapema maeneo ambayo wananchi wanapaswa kuondoka ili fidia iwe ndogo kabla hawajawekeza kwa kiwango kikubwa.
Ni uwanja mzuri, lakini la kwanza tunalo jengo dogo la abiria. Tumeingia pale kwa kweli hata VIP ni ndogo. Na hoja ambayo imetolewa na viongozi wa mkoa, sio watu wa chama na serikali. Hiyo hoja tumeipokea, tutaifanyia kazi mapema kadri itakavyowezekana. Lakini jambo la pili, uwanja huu maana yake ndege zile kubwa kama Dreamliner na aina zote za Boeing hawezi kutua. Yaani uwanja wa kukimbia na kutua ni kilomita 2. Tunatakiwa ziwe angalau kilomita 3. Lakini kule mbele kuna reli. Na hapa tuna mpango wa SGR. Kwa lazima tufikirie kama serikali upya namna ya kuweza kupanua na hasa huko mbele ya safari. Lakini pale kwenye jengo la abiria ni dogo, lakini magari yanapaki sehemu ya karibu. Kwa hiyo namwelekeza mtendaji mkuu wa TRC ule mpango wa zamani uliokuwepo kupanua uwanja wa ndege, hasa kuchukua eneo la wananchi pale, kufanyia kazi mapema, kwa sababu tukichukua eneo lile maana yake tutasogeza magari kilomita 50, mita 50 kama inavyotakiwa kwa taratibu za kimataifa. Lakini ukichukua eneo lile sasa hivi gharama yake itakuwa ni chini zaidi. Ukisubiri watu wawekeze, wajenge, waweke miundombinu, ukitaka kuwakaya ardhi, maana yake utahitaji kutumia gharama kubwa.